J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Sajili tumeona tetesi Young Africans wanahitaji mshambuliaji na jina ambalo hivi sasa linaenda viral zaidi ni la mchezaji mshambuliaji wa Medeama Jonathan Sowah. Unadhani Young Africans wakiweza kupata saini yake, kuna kitu gani ambacho watakwenda kuongeza kwenye kikosi chao?
Kitu cha kwanza, tetesi bwana, unajua linazuka lolote. Unaweza ukasikia ujue Yanga unajua sasa hivi wanataka msajili Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Kwa sababu mimi ni kwa winga mzuri sana, usisahau.
Kabisa.
Umeseta taifa yani kabisa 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 kabisa. Anyway, tusiende huko sana. Lakini nachotaka nikwambie tetesi bwana zina mambo yake. Watu wanaibua lolote wakati wote. Mimi kadri ninavyofikiria, sidhani kama Yanga kama wanataka kwenda sokoni kutafuta mshambuliaji, basi akili yao moja kwa moja wakaacha washambuliaji wote waliopo barani Afrika na nje ya Afrika, wakamfikiria Jonathan Mensah Sowah. Ingawa inawezekana, lakini natoa fikra zangu. Sioni kwa sababu gani wamsajili, kwa sababu gani kwa kipindi hiki cha dirisha dogo. Yanga kwa inashiriki michuano ipi? Yanga katika ligi kuu Tanzania bara, Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga na kombe la shirikisho la Azam. Tunaanza kujadili hivi waende Ghana. Maana ukimleta mchezaji wa kigeni, kuna mchezaji wa kigeni ama unavunja mkataba wake, unamalizana naye. Thank you lazima itembee. Thank you ina gharama zake. Kuna mpunga utatoka, kuna fedha itatoka kumpa thank you huyo mchezaji ambaye ni miongoni mwa wachezaji 12 walionao Yanga wa kigeni, basi aondoke ili muingize Jonathan Mensah Sowah katika timu yake ya Medeama mgongoni namba 3. Mkimleta ashiriki michuano ipi? Yaani mfanye hayo yote, gharama zote hizo kwa sababu ya ligi kuu Tanzania bara au kombe la shirikisho la Azam. Kwani ligi kuu Tanzania bara Yanga wana tatizo la kufunga?
Hapana.
Yanga wana mabao 26. Yanga ndo timu yenye wastani mzuri wa magoli kwa dakika. Wamefunga mabao 26. Mechi 9. Mechi 9 manake wamecheza dakika 810. Ukisema mabao 26 manake kwa wastani Yanga kila baada ya dakika 31 wanafunga bao. Inayofuatia Yanga kwa kasi ya kupachika mabao kwa dakika ni Azam. Azam wao wamecheza mechi 12. 12 ni dakika 1080. Maana yake wanafunga bao kila baada ya dakika 34. Sawa? Sasa Yanga ambayo ina mabao 26, idadi ambayo ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara tangu 2010. Sikumbuki mimi, tuseme sio sikumbuki, hakuna, maana nimefanya research. Hakuna timu imewahi kufunga mabao 26 baada ya mechi 9. Na sio tu Tanzania. Nimeangalia ligi bora Afrika namba 1 mpaka 27. Namba 1 ni ligi kuu ya Morocco. Namba 27 zipo timu ligi tatu. Kuna ligi kuu ya Ghana anakotoka huyo Jonathan, kuna ligi kuu ya Mauritania, kuna ligi kuu ya Benin. Hizi ligi zote hizi namba 1 mpaka 27. Sijataja za katikati, tusimalize bado za watazamaji wako, kwa sababu twende kwenye key point. Tanzania ni ligi kuu bora namba 6. Hivi ni viwango vya CAF. Tangu 2020 msimu wa 20 21 21 22 22 23 na huu 23 24. Ni timu moja tu kati ya zile zinazokuwa mabingwa iliyowahi kufikisha mabao 26 katika mechi 9, nayo ni Al Ahly ya Misri. Tena sio msimu huu na wala sio msimu uliopita. Msimu wa 2021 Al Ahly ya Misri mechi 9 ilifunga goli 27 ikaruhusu mabao 8, tofauti ya mabao 19. Yanga ndio timu nyingine inofikisha mabao 26 kwa sababu yenyewe ifunga 27 maana ifika 26. Yanga mabao 26 kwa mechi 9 wameruhusu mabao 5, tofauti ya mabao 21. Kwa hiyo kama GD ni beta, ni bora kuliko Al Ahly ya mwaka 2020 21. Al Ahly ya msimu huu haijafikisha mabao kama yale. Sio hapo tu, nenda hata Ulaya, ligi tatu bora zile za Ulaya. Nimeangalia mimi kuanzia 2020 21 21 22 22 23 na msimu huu. Ligi kuu ya England, EPL, ligi kuu ya Italy, ligi kuu ya Spain ambayo ni namba 2 na ligi kuu ya Italy. Timu pekee iliyowahi kufikisha mabao 26 kwa mechi 9 katika misimu kuanzia 2020 mpaka msimu huu, kati ya zile zilizotoa ubingwa, maana hapa msisitizo ni moja tu, Manchester City. Tena msimu wa 2020 21 Manchester City walifunga goli 33 wakaruhusu mabao 9. Lakini zilizobaki zote, Manchester City hii ina Erling Haaland, Mechi 9 hawajafunga goli 26. Hata goli 20 hawajafikisha. Wamefunga goli 19 hivi. Alafu wameruhusu goli 7. Sawa? Lakini Napoli yenyewe msimu uliopita baada ya mechi 9 ya Italy, Napoli yenye kina Victor Osimhen mchezaji bora wa Afrika. Msimu uliopita wakiwa na Victor, baada ya mechi 9 walifunga goli 22, wameruhusu goli 7. Hawajafika goli 26 kama za Yanga kwa mechi 9. Nenda ligi dhaifu basi. Maana utasema hizi ligi bora wafungani nyingi. Ligi dhaifu. Twende Djibouti basi, kule anakotoka Asas. Baada ya mechi 9 Asas iliyokuja kucheza na Yanga ikapigwa goli 2-0, 5-1, goli 7 kwenye ligi yao msimu uliopita. Walifunga goli 21, wameruhusu goli 8 msimu uliopita baada ya mechi 9. Nenda huko Mauritania ligi namba 27 baada ya mechi 9 ile Nouadhibou inayoshiriki ligi ya mabingwa, baada ya mechi 9 ilifunga goli 22, imeruhusu goli 7 kama Napoli. Magoli 26 ni mengi mno ambayo wameshafunga Yanga mpaka sasa. Sioni kama wana utashi huo kwa ajili ya ligi kuu kuvunja mkataba wa mchezaji wa kigeni, wamlipe pesa nyingi ili wamlete Jonathan Mensah Sowah ambaye pia itabidi walipe pesa nyingi. Yaani wanalipa pesa nyingi kutoa, wanalipa pesa nyingi kuingiza ili aje afunge mabao katika ligi kuu ambayo wanafunga mabao mengi kiasi hiki. Michuano ya ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa hawawezi kumtumia hata wakimsajili. Ashacheza, anacheza Medeama. Kwa hiyo akimsajili atakuwa kwa ajili ya ligi kuu hii ambayo nimetoka kuielezea. Ndio maana sishawishiki kwamba watamchukua. Anyway, tufanye watamchukua. Huyu mwamba huyu ni wale tunaita late bloomer. Unajua maana late bloomer kwenye football? Maana football ina lugha zake tofauti na Kiingereza cha kawaida. Ukisikia hat trick kwenye football ni mabao matatu. Ukisikia brace ni mabao mawili, sio? Sasa ukisikia late bloomer katika football ni mchezaji ambaye ubora wake umekuja kujulikana wakati kilomita zimesoma. Kwa sababu katika football tunatarajia wewe mchezaji mkali kuanzia miaka 18, ati tender age 18, 19, 20, 21 uanze kuonekana. Yule mwamba ana miaka 24, sio? Lakini ndo ameibuka msimu huu. Msimu uliopita na msimu huu anaendeleza makali yake. Unajua kwa sababu gani? Katika maisha yake alipania kupitia mpira wa miguu ndiko apate riziki yake, ndio career yake. Akacheza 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 bila bila. Upo. Alichofanya kaona unafanyaje kupata maokoto? Akaenda kwenye beach soka, mpira wa ufukweni, akawa anacheza soka la ufukweni. Huko akawa anafanya vizuri. Lakini msimu uliopita akaswitch kutoka soka la ufukweni karudi kwenye mpira huu wa kawaida. Pa Medeama. Pa tena ulimsajili Januari. Of course kwa mahesabu ya taratibu za usajili Ghana, maana hapa tunazungumzia dirisha dogo. Kitu kama hicho. Mwamba kacharuka kwenye ligi kamaliza na mabao 12. Kacharuka haswa, akawa gumzo mpaka sasa, gumzo Ghana, anajumuishwa mpaka timu ya taifa. Manake amecharuka hivi karibuni. Kacharuka msimu uliopita kafunga mabao 12, msimu huu ana mabao 6 na lile alofunga dhidi ya Yanga bao la 7 katika michuano rasmi, si ndio? Mgongoni namba 3. Je, tuna uhakika huyu nyota wa beach soka ambaye amekuja ameswitch kwenye hii football ya kawaida, ameanza vizuri of course, ataendeleza hivi hivi mwendelezo wake? Maana msimu uliopita ndo kang'ara, msimu huu ndo wa pili. Yatosha basi watu wavunje benki kwa ajili ya kumtwaa kutoka nje huko amlete? Ndio hicho nachojiuliza kidogo, na ili wamtumie katika ligi kuu peke yake na kombe la shirikisho la Azam. Sishawishiki mimi kwa klabu kama Yanga.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.